Chuo Kikuu cha Dodoma kimekuja na wazo chanya, wazo la Watanzania kualikwa kuwasaidia Watanzania wenzao ambao wanakwenda kuwa zao la faida katika jamii.
Tumekutana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kujiandaa na mkutano wa 14 wa Jumuiya ya Wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Chuo Kikuu cha Dodoma kimeanzisha mfuko wa kuchangia wanafunzi wenye mahitaji maalum ambapo utazinduliwa rasmi siku ya mkutano wa 14 wa Jumuiya ya Wahitimu utakaofanyika tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka huu katika ukumbi wa Chimwaga kuanzia saa 2 asubuhi. Licha ya majadiliano yatakayofanyika siku hiyo, pia kutakuwa na harambee ya kuchangia jitihada za serikali katika kutatua changamoto za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na wewe kama muhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma unaombwa kuguswa katika hili ili kuweza kurejesha tabasamu kwa wanafunzi hawa na kuacha alama ambayo haitafutika kamwe.
Binafsi nina furaha sana kwa sababu naamini sisi ni watu ambao tunaishi kwa kutegemea msaada mkubwa sana kutoka kwa watu ambao tunaishi nao.
Sisi kama wanafunzi wenye mahitaji maalum tutaweza kuvuka katika sehemu mbalimbali, kwa sababu kuna baadhi ya changamoto zingine tumekuwa tukikutana nazo, lakini kupitia harambee hii tutaweza kusaidiwa katika mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukikabiliana nayo, ambayo tunakabiliana nayo katika madarasa kwa ujumla, katika masomo yetu.
Utakuwa ni mkutano mzuri sana katika kuchangia mahitaji yetu, kutatua matatizo ya mahitaji yetu ambayo tulionayo, na naamini kama sio kumaliza kabisa, naamini yatapunguza kwa kiasi kikubwa.
Mimi kama mimi nina changamoto ya ada. Nilifanya application ya mkopo, nikaambatanisha vyeti vyangu vya ulemavu, lakini ikaonekana bado sijawa considered. So naamini kupitia harambee hii tatizo langu litaweza kutatuliwa ili niweze kusoma vizuri na kutimiza ndoto zangu.
Ni jambo zuri kusikia kwamba kuna watu katika jamii wanajua uwepo wa wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Na haya ni baadhi ya maoni na wito kutoka kwa wanafunzi hawa wenye mahitaji maalum kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.
Tunawakaribisha sana wadau waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kutusaidia.
Na tunazidi kuomba Mwenyezi Mungu azidi kuwafikisha watu na kuwajalia zaidi basi waweze kutusaidia sisi ili kutatua changamoto zetu.
Ni furaha kwetu kuona watu wanatukumbuka na wanatutazama. Asante.
Mdau yote ule uliosoma Chuo Kikuu cha Dodoma mkaribishe na mwingine, na mkaribishe na mwingine, na mkaribishe mwingine, basi tuwe wengi katika siku hiyo tarehe 29 na tuweze kutatua changamoto zetu za watu wenye uhitaji maalum.
Kwa Watanzania wote wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma wasiishie wao, waweze kualika ndugu jamaa na marafiki, tuje tusaidizane kwa pamoja, kwa maana sisi ni wanafunzi ambao tunakwenda kuwa zao katika jamii.